Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Sijui mbona rais anaamua kujiaibisha mbele ya Wakenya yeye peke yake. Anatoka State House anaenda kupigiwa kelele Lang'ata. Nakumbuka kwamba Lang'ata ile ni constituency yake Raila Odinga, amekuwa yani Raila Odinga alikuwa mbunge pale kipindi kimoja, so Raila Odinga ndio kusema pale. Wakenya inaonekana kwamba wamekwisha amua kwenye akili zao kwamba Ruto hata ashushe malaika, hawaendi kumwacha, hawaendi kumwacha abaki pale. Ninazungumza nini? Angalia ikanda Ruto akizungumza jijini Nairobi, Lang'ata. Ninarudi tuzungumze mengi.
Jambo ya tatu, mimi nimesema hivi kama kiongozi wa Kenya, hakuna Mkenya alituma application akuje Kenya. Hakuna jamii mgeni Kenya. Hakuna jamii ambaye ni mkimbizi Kenya. Jamii zote za Kenya ni ya wananchi wa Kenya, na mimi niko tayari kuunganisha wananchi wote, kuunganisha.
Karibu ziara zote ambazo Rais Ruto ametembea jijini Nairobi kuanzia siku ya Jumatatu, wananchi wamekuwa wakimpigia kelele. Akizungumza anaambiwa uongo. Inaonekana kwamba wananchi wamebadilisha kidogo. Hapo nyuma walikuwa wanamuimbia Ruto must go, sasa hivi wanamwambia uongo. Ladies and gentlemen, you know the reason as to why William Ruto aliweza kumtafuta Raila Odinga wakafanya handshake na yeye ni kureduce mambo kama haya ya kupigiwa kelele, because let's face it, 2023 and 2024 Ruto mahala ambapo alikuwa anaonekana alikuwa anaimbiwa Ruto must go, Ruto must go. So Ruto akaona mambo yamekaa magumu, akaenda kamtafuta Raila Odinga, at least yale mambo yakapoa kidogo ya kuimbiwa Ruto must go. All of a sudden sasa Wakenya kwa kile kitu ambacho anakizungumza wanamwambia uongo. Why do you think Kenyans have resorted into such move? Unahisi ni kwa nini Wakenya wameweza kuamua kuchukua mkondo huo? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu ukibonyeza kengele utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. One of the reasons as to why I think wananchi ukiweza kuangalia tangia Rais Ruto alipoanza ziara yake ya jijini Nairobi siku ya Jumatatu mpaka sasa hivi anazidi kuimbiwa uongo, uongo, uongo. Unahisi ni kwa nini wanafanya hivyo? One of the reasons ninahisi ni kwamba the president is too common. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Rais utampata yuko Mombasa wiki mzima na wananchi wanamuona kwa TV anazungumza the same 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 thing ambacho alikuwa anakizungumza last year. Tutajenga, tutatenga, tutatimiza, tumeahidi, tumekubaliana. Yaani ngeli ya tume, tume, tume. Alafu tena rais yuko ziara ya wiki mzima Nairobi. He is repeating what he was saying last year. Tumeungana, tumeamua, tumeshirikiana, tumetenga, tumeahidi, tumeamua, tutajenga. The president is too common. Wananchi wanauliza hivi, when is he going to sit down and work for Kenyans? Because last week part one alikuwa na Mombasa, akashinda Mombasa mzima. Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, Last week akaja Nairobi, unampata mara yuko hapa yuko hapa, wakafanya handshake. Kutoka hapo wakaenda wakafanya mabadiliko ndani ya kamati ya bunge. Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, wiki hii yuko wapi? Wiki hii yuko Nairobi, wiki mzima. Next week ninasikia anapanga wiki ingine ya kutembea sehemu zingine. Mwezi wa 4 anapanga ziara Mlima Kenya. Let me ask you, ladies and gentlemen, when is the president going to sit down in State House and work for Kenyans? Because Wakenya wanahisi kwamba taifa letu la Kenya lisongi mbele. Rais ataketi lini kwa afisi aweze kufanya kazi badala ya kuzindua, kulaunch, kusema, kutenga na kuweka kando miaka yote? Number 2, sababu ya pili ambayo inamfanya ama inawafanya wananchi wanapandwa na hasira, wanapandwa na mori na kuweza kumwimbia President Ruto uongo uongo is because of unfulfilled campaign promises. Kuna ahadi za kampeni ambazo hazijaweza kutimizwa mpaka sasa hivi, na ninaweza nikakuhesabia. Number 1, rais alisema kwamba serikali yake ikichukua uongozi vijana watapewa kazi. Tuko na maelfu ya vijana wa Gen Z ambao wameweza kugraduate kutoka universities lakini hawajapata kazi. Kazi ambazo wanapewa ni kuhamishwa kutoka nchini Kenya wapelekwe mahala kwingine waende kupewa kazi. And by the way, kuna gazeti ambalo niliweza kusoma. I think I shared that news. Ni vile sijapata wakati wa kuwaundia wapenzi watazamaji. I shared that news into my post. Mahala ambapo sijui ni NTV iliweza kuangazia kwamba kuna vijana ambao waliweza kutolewa hapa nchini Kenya na Alfred Mutua wakapelekwa Qatar waende kupewa kazi. Miezi mitatu hawajawahi pata kazi, wako tu kwa afisi. Familia zao nyumbani wanawategemea. So haja gani basi ya kuweza kuwatoa wananchi Kenya kuwapeleka pale waende kukaa kwa nyumba na hakuna kazi? Why can't you just leave them here? Because of unfulfilled campaign promises, ndio maana wanamuimbia hayo. Rais alisema kwamba hataweza kuongeza ushuru, ameweza kuongeza ushuru. Extrajudicial killings haitakuwa, abductions haitakuwa, and that is the reason as to why President Ruto amekosana na mtu ambaye anaitwa Justin Biden Muturi because of abductions. Ladies and gentlemen, because of abductions, those are unfulfilled campaign promises. And that is the reason as to why wamekosana na JB Muturi, kwa sababu you cannot tell Kenyans that you are going to stop abductions and then abductions are there. Number 3, it is because of the handshake saga. Kuna Wakenya mpaka sasa hivi hawajaweza kukubaliana mambo na handshake. Most of those people who are heckling President Ruto are the Gen Zs. Why are Gen Zs heckling President Ruto? Because wanasema kwamba their fellow Gen Zs did not die so that William Ruto and Raila Odinga can do handshake. Kitu kingine ambacho kinafanya Wakenya wameweza kukataa hii handshake, President Ruto aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni kwamba Uhuru Kenyatta waliweza kuungana na Raila Odinga handshake wakaharibu maneno. William Ruto akaweza kueleza wananchi kwamba handshake ambayo ilikuwa imefanyikana iliweza kuiba pesa za wananchi, iliweza kuharibu pesa za wananchi. William Ruto akasema kwamba serikali yake lazima itakuwa na opposition ya kuweza kumcheck, ya kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kazi. Sasa hivi yeye ameweza kufanya handshake. So wananchi wameweza kukataa handshake kwa sababu vijana wengine wa Gen Z wanasema kwamba wenzao hawakuweza kufariki, ndiposa William Ruto waweza kufanya kazi pamoja na Raila Odinga. Finally, sababu nyingine ambayo imeweza kufanya hao vijana wanamuheckle, it is because Ruto has no agenda.
President Ruto agenda yake jijini Nairobi kwenye ziara yake ni kuuza tu handshake yake pamoja na kuweza kujitafutia uungwaji mkono wa kura za mwaka 2027. Kwa sababu kila mahala ambapo anaenda unakuta kwamba ameweza kuwanunua vijana waweze kumsindikiza, wengine wamepewa t-shirt pamoja na mambo mengine. Like now today on 13th March 2025 yuko upande wa Lang'ata constituency, mahala ambapo anaenda kufungua class upande wa Kiongoni Secondary School Lang'ata constituency. Ataenda Booth School Ngong Forest Lang'ata constituency kwenda kufungua darasa. Lang'ata TVET in Karen C Lang'ata constituency. Launch of affordable housing project phase 2 Lang'ata. Launch of basketball court at Moi Girls High School. TVET College at DCC ground in Kibra constituency. Ayani Primary School Kibra constituency kwenda kufungua darasa. You know, ladies and gentlemen, this is the itinerary ambayo nakusomea jinsi ambavyo Rais Ruto atakuwa anatembea. Ukiweza kuangalia hapa, yani anaenda kufungua darasa ambayo inaweza ikafunguliwa hata na waziri ama MCA ama mbunge. Anaenda kufungua affordable houses, hizo ni retirement park yake anaenda kujiundia. Hakuna kitu cha maana hapa, na ndio maana wananchi wanampigia kelele. He has no agenda ya kutembea nayo. Agenda yake ni kuweza kuuza handshake na kuweza kujipigia kura ama kampeni za mwaka 2027. So unless our president changes, time will change him. Unless President Ruto changes, he will face it rough going forward. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.